Kwani mbunge wa Nakuru Town West Samuel Arama atasalia korokoroni kwa siku nyingine baada ya mahakama kusema kwamba itatoa uamuzi hapo kesho kuhusiana na iwapo ataachiliwa kwa dhamana. Mbunge huyo leo amefikishwa mahakamani kujibu mashtaka ya ufisadi dhidi yake. Tuungane basi sasa na Makori Ongechi ambaye amehudhuria kikao hicho cha mahakama aweze kutueleza kwa kina ambayo yalijiri na makosa ambayo Arama alikuwa ameshtakiwa nayo hata kufikishwa mahakamani hii leo. Kwako Makori.
Safi Mwanamisi, kama unavyosema, nimekuwa nikifuatilia kwa karibu kesi ambayo inamhusisha mbunge wa Nakuru mjini Magharibi Samuel Arama ambayo imekuwa ikiendelea kwa muda hapa katika mahakama za Milimani, na jaji akiamua kwamba atatoa uamuzi wake hapo kesho iwapo mbunge huyo ataachiliwa kwa dhamana, yeye na yule mwenzake ambaye walitiwa mbaroni. Na utakumbuka kwamba Mwanamisi, ni kwamba mbunge huyo alitiwa mbaroni mnamo siku ya Ijumaa na makachero kutoka ile tume ya kupambana na ufisadi EACC baada ya amri ya yule mkuu wa mashtaka Noordin Haji. Kwa hivyo ni kwamba baadhi ya mashtaka ambayo amesomewa pamoja na mwenzake yule ambaye walifikishwa katika mahakama hiyo ni kwamba alitumia nafasi zake ama kama mbunge kulaghai ama kumnyang'anya jamaa mmoja shamba katika eneo la Nakuru, na kwa njia hiyo pia akailaghai tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC wakati walikuwa wanamtafuta kutaka kujua alichokuwa anakifahamu. Kwa hivyo jaji ameamuru kwamba mbunge huyo atazuiliwa kwa sasa na atazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kileleshwa usiku wa leo akisubiri hadi hapo kesho ambapo kesi hiyo ama ambapo jaji huyo ataamua iwapo ataruhusiwa kuondoka anapozui ama kizimbani hapo kesho kwa dhamana. Kwa hivyo tutasubiri kuona hadi hapo kesho, Mwanamisi, kujua ni vipi mbunge huyo atakapoendelea. Narudi kwako studio.